Watukufu Islam, Ramadhani imeisha na tumefanya matendo mengi katika Ramadhani, lakini kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyam ma'dudat, masiku yenye kuhesabika, masiku machache sana. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie Ramadhani yetu na iwe tuwe tumesamehewa makosa yetu yote. Watukufu Islam, lakini madha baada Ramadhan, nini baada ya Ramadhani? Watukufu Islam, yule Mola ambaye alikuwa anaabudiwa sana katika mambo mengi katika Ramadhani ni yule ambaye yupo katika miezi hii iliyobakia. Kwa hiyo watukufu Islam, tujitahidini na tujue kwamba matendo yetu yote yatahesabiwa na tutahudhurishiwa siku ya Kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtaletwa kwa Allah, kisha yataletwa yale yote ambayo tuloyafanya bila ya kudhulumiwa kwa kitu chochote. Na katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza siku ambayo yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairi muhdara, siku ambayo kila nafsi iliyoyafanya hapa duniani yatahudhurisha min khairi muhdara wa ma amilat min su, na yote mabaya yaliyofanya yatahudhurishwa. Kwa haya tuyajue na tuyafahamu vizuri. Katika Qur'an Karim Mwenyezi Mungu atueleza hayo, yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, ataelezwa binadamu yale yaliyotanguliza na yaliyochelewesha, yote yapo katika kitabu ambacho hakina mapungufu, kitabu ambacho kina walinzi ambao wamedhibiti. Inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa tuwajue na tufahamu yale matendo yetu yote yatakuja kuhudhurishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala yunadi rabbikum, anatuambia siku ya Kiyama, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu, hadhihi hiya a'malukum, haya ndiyo matendo yetu, haya ndiyo matendo yenu mliyofanya. Usiha lakum, nimekuhesabieni yetu yote, nimekuhesabieni matendo yenu yako humo katika kitabu hichi. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni kutokana na haya matendo yenu. Faman wajada khaira, atakayekuta khairi yale yaliyomfurahisha, falyahmidillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajara ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa, akija akikuta tofauti na hayo yasiyokuwa ya kheri, basi ailaumu nafsi yake, asije akailaumu isipokuwa nafsi yake. Haya tutahadharisha Allah katika hadithi al-Qudsi. Watukufu Islam, tumemaliza Ramadhani na haya matendo tumeyafanya, na inshallah yote yakawe mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kufanya mema tunatakiwa tufanye istighfar nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufanya istighfar kwa wingi kusionekane katika nafsi yako eti kwamba wewe umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, bali istighfar inamtaka afanye istighfar mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu, kila wakati istighfar kwa wingi. Hebu angalieni katika ibada, miongoni mwa ibada kubwa ibada ya haji, ibada ambayo siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala atangazia waja wake mbele ya malaika, au hushuhudisha malaika kwamba shuhudieni kwamba nimewasamehe waja wangu. Siku hii mara tu baada ya kumaliza ibada hii ya Arafat, anasema fa idha afattum min Arafat fadhkuru llaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dhalin. Halafu thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kwamba mara tu baada ya kumaliza ibada ya Arafa, njoni katika ile sehemu wanaokusanyika watu, yani Muzdalifa, sehemu ile, kisha mtakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetoka ushasamehewa na Mwenyezi Mungu kashakusamehe, lakini bado unatakiwa katika istighfar. Lakini vile vile imepokewa, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila anapomaliza sala ya faradh, kana yastaghfiru thalatha, alikuwa anataka msamaha mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini? Na wakati watoka kwenye sala hii ni katika ibada Ni katika mienendo ya waja wema. Lakini hata katika qiyamu layl, wewe tunaambiwa qiyamu layl ni katika ibada tukufu na ibada kubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaeleza wenye kufanya ibada hii, kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Yani walikuwa kidogo katika usiku wa kilala, lakini katika thuluth al-akhir walikuwa wanataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika ibada zetu tulizozifanya tuhakikishe kwamba tunamuomba Allah msamaha ili azidi kuzipokea zile amali zetu tulizozifanya. Lakini jambo jingine watukufu wa Islam ni kwamba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Kuna kufanya ibada, lakini kuna kukubaliwa ibada. Kana salafu salih, walikuwa waja wema waliopita, tuambiwa kwamba walikuwa wanaomba miezi 6 kabla ya Ramadhan Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhan. Sasa washafika ile Ramadhan na washafunga Ramadhan, walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 baada ya Ramadhan, Allah awakubalie Ramadhani yao na ibada zao nyingine. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kukubaliwa ibada ndiyo jambo litakalokufanya uwe salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kufanya ibada. Yawezekana ukawa unafanya ibada sana, lakini Allah hakukubalii ibada zako. Kwa hiyo tumuombe Allah atukubalie ibada. Ndio kana as-salaf salih na masahaba alikuwa wanasema kunu liqubuli al-ibada au kunu liqubuli al-amal ashaddu ihtimaman minkum min al-amal. Asema kuweni katika kumuomba Allah kwamba awakubalie ibada zenu, kuweni ashad, kuweni yani kuweni makini zaidi kumuomba Allah awakubalie ibada zenu kuliko kufanya zile amal. Hamaanishi kwamba usifanye amal, yani wakati baada ya kufanya amal hakikisha kwamba unamuomba Allah akubalie. Sahaba mmoja aeleza kwamba lau kama ningejua mimi, lau kama mimi ningejua Mwenyezi Mungu anikubalia amali yangu kidogo tu ile ambayo naifanya, basi mimi ningependa jambo hilo kuliko dunia wa mafiha, kuliko dunia na vilivyomo. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaowakubalia ibada ni wale wacha Mungu, na ukiwa ucha Mungu basi umefaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama yataqabbalu Allahu min ibadi almuttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia ibada wale wacha Mungu. Kwa tujisifu na tujipame na sifa za ucha Mungu. Jambo jingine watukufu Islam ambalo tunatakiwa tuweze kulifanya baada ya Ramadhani ni kuwa na istiqama ya ibada zetu, kuwa na istiqama, kuwa na msimamo katika dini yetu, kuwa na msimamo katika ibada zetu. Alikuja jaa sahaba aljalil ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia qul fi islam qawlan la as'alu anhu ahada ba'dak ya Rasulullah, hebu nipe jambo au nipe kauli nikilifanya au nikilisema jambo hilo au nikilifanya basi sitomuuliza mwingine yote baada yako wewe. Mtume sallam alimwambia, akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana kumwamini Allah? Kuhafanya yale yote ambayo kakuamrisha Allah bila ya kutia shaka, kisha kuwa na msimamo yale unayoyafanya kwamba haya ambayo Mtume katuongoza kutufanya au tufanye basi ndiyo yaliyo sahihi. Kuhakikisha kusali sala za jamaa, kufunga, kufanya mambo mengine, haya yote ni katika istiqama. Kwa sababu gani? Ukiwa na istiqama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba wale ambao wamemwamini Allah thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba wale waliosema sisi Mola wetu Allah kisha wakawa na msimamo, hawana hofu katika dunia. Maana yake kwamba dunia wewe yoyote itakachokufika, kwamba yuko muhimu wako, yuko atakaye kufanya wewe kwamba usiwe na hofu ni Allah. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika siku hiyo ambayo Watu watahuzunika siku hiyo ambayo siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitakufaa watoto, hatakufaa mali isipokuwa uliokuwa moyo wa kusalimika ambao una istiqama. Aya nyingine inasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wateremka malaika wanaosema hivyo na wakayafanyia kazi, wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msikuwe na hofu wala msihuzunika, waabshiru aljannata allati na wabashiria pepo ambayo kawaahidi wale wenye sifa hizo. Kwa hiyo tukufu Islam, tuwe na msimamo na dini yetu, tuwe na msimamo ya ibada zetu, tuwe na msimamo ya yale ambayo tulikuwa tunayefanya kabla ya Ramadhani. Jambo jingine watukufu Islam ni kwamba tuwe na mudawamatu ala ibada, kudumisha ibada. Rabbu Ramadhan, Mola wetu wa Ramadhan ndiyo Mola ambaye yuko sasa. Yule aliyekuwa anaabudiwa Ramadhan, basi hakikishe kwamba yeye ndiye ambaye anaabudiwa sasa hivi. Yale matendo yako uliyofanya Ramadhan usije ukayabomoa. Nasikitika, mtu wajenga nyumba yako mzuri, umeweka furnitures, kila kitu, kila kitu tayari ushaekewa jana yako, unachukua vifaa naenda kuibomoa nyumba ile. Ni sawa na kwamba wewe umefanya mazuri, lakini ikiingia tu Shawwal na kuendelea unaharibu mambo yote. Ihbatul a'mal, unaziporomosha amali zako na ibomoa nyumba yako. Watukufu Islam, tudumishe ibada. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhan ilikuwa madrasa, Ramadhan ilikuwa ni kambi. Wewe ichukue kama Ramadhan ni kambi maalum ya shahr wahid, ni mwezi mmoja, ichukue kama ni kambi. Umekwenda kufunzwa mambo mbalimbali ya miezi yako 11 iliyobakia. Ichukua hivyo kwamba hakikisha kwamba ile kambi yako yote uliyofundishwa ndani ya Ramadhani kulikuwa na nini? Kulikuwa na saumu, si ndio? Ndani ya Ramadhani kulikuwa nini? Qiyamul layl. Ndani ya Ramadhani kulikuwa na nini? Sadaqa. Ndani ya Ramadhani kulikuwa na nini? Hudu, utulivu na heshima, kwamba wewe akikuchokoza mtu ukitaka kuona jambo baya yote unasema ah, mimi nimefunga, si ndio? Sasa na katika kipindi hiki kisichokuwa cha Ramadhani, basi chukua yale ambayo umejifunza katika Ramadhani kuyafanyia kazi. Kwa mfano katika saum, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka suna nyingi ambazo zinatufikisha daraja ya hali ya juu. Kuna sita Shawwal, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal fakanahu sama dahr, yule ambaye kafunga Ramadhan kisha akafuatanisha sita Shawwal, basi kama vile kafunga mwaka nzima. Naam. Lakini hapa nifafanue kidogo katika sita Shawwal, watu wengi wanafahamu vibaya. Naomba niondoe shaka hii. Kwanza wanasema sita hii ni ya wanawake. Hii mafuhumu ghalat, ni mafuhumu ambayo haitakiwi kwa Muislamu, ambayo anaiweka katika kichwa chake. Lakini wanasema saum sita ni ya wazee, si ya vijana. Mafuhumu ghalat, ni mafuhumu ambayo haitakiwi. Vijana ndio wanatakiwa wafanye ibada zaidi. Lakini wengine wanasema ukimaliza tu Ramadhani wewe watakiwa kufunga ile siku ya pili ufunge. Wengine wanasema ukifunga sita hutakiwi tena kuja kuiacha huko mbele. Mafumu ghalat. Sita ni Shawwal, ni sita ni sunna, na funga ya sita au funga ya sunna ni amir nafsi, nafsi yake ndio anakuamrisha katika, unaweza ukafunga, unaweza ukaacha. Lakini katika fadhila zake katika funga ya sita Shawwal unapata funga kama umefunga mwaka nzima. Unaweza kufuatisha baada ya sita, baada ya sikukuu, sikukuu ya pili, unaweza ukakaa baada ya wiki moja, na unaweza ukakaa ukafunga siku moja, siku moja ukaacha, siku tatu ukafunga, na ajira yake iko pale pale. Sisi tunafahamiana tuko Islam, wala hakuna tofauti katika hilo. Wanaosema kuna tofauti hawana ushahidi wowote isipokuwa nini yake mafuhumu yao walioyafahamu, lakini hakuna hadithi yoyote iliyokuja kusema kuna utofauti wa ajira. Sita tu Shawwal, funga ndani, almuhimu kwamba ufunge ndani ya sita tu Shawwal. Lakini sunna nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayefunga siku tatu katika mwezi, siku tatu katika mwezi, basi kama vile kafunga mwaka nzima.
Maana yake nini? Kwamba kila mwezi kuna siku tatu ufunge, na hizi imependekezwa zaidi sio zile ayamil bid, zile siku nyeupe, siku 13, 14, 15. Lakini vile vile twasema kwamba si lazima kufunga siku zile. Unaweza ukafunga siku tatu mwanzo, ukafunga katikati, ukafunga mwisho, ukafunga kumi hili siku moja, kumi jingine siku moja na kumi nyingine siku moja. Almuhimu kwamba ufunge siku tatu kwa mwezi. Haya ndio mafuhumu sahihi wa tukufu Islam. Dini yetu ni dini nyepesi. Kwa unaweza ukafunga siku tatu, na hii biashri amthaliha. Wamesema maulama kwamba unafunga siku tatu kwa kila mwezi, maana yake siku tatu mara 10 ni siku 30 kila mwezi. Kama umefunga mwezi mmoja, ukifunga miezi yote 11 au 12 tayari umeshafika mwaka mzima. Lakini vile vile kuna saum yaumu ithnain wa yaumul khamis, funga za siku ya Jumapili, Jumatatu na siku ya Alhamis. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tu'radu a'mal yawma ithnain wa yawm alkhamis, zapandishwa amal kila siku yaum alkhamis na yaum ithnain, na siku Jumatatu na Alhamis. Wa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, na mimi napenda kupandishwa amali zangu na mimi nikiwa nimefunga. Hii ni sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sunna za Ashura, kuna sunna mbalimbali. Kwa tuliweza kufunga mwezi nzima, kwa nini usiweze hizi? Chagua moja, si lazima ufunge zote. Chagua japo siku tatu kwa mwezi, funga. Kama huwezi Jumatatu na Alhamis, si lazima funga, lakini usikupite japo siku tatu. Mwezi wa Ramadhan mashallah ulikuwa unasali qiyamul layl, ndio unasali qiyamul layl raka 8, raka zaidi ya 8. Sasa hivi japo raka 2. Katika sifa ya wacha Mungu, tatajafa junubuhum anil madaji, wanaacha mbavu zao huko, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika sifa za wacha Mungu ni kuinuka usiku japo raka 2. Ikiwa huwezi kuamka saa 8, saa 8 na nusu, 9, 9 na nusu, amka saa 10, sali japo raka 2 kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo yako. Utukufu wa Islam ni usiku. Wewe unataka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ateremsha rehema zake. Aeleza kuna mtu ataka nimsamehe, nimsamehe, kuna mtu ataka shida nimtatulie shida yake. Sisi tunakoroma, tumelala. Istighfar usiku, tuhakikishe tunaamka usiku japo raka 2, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Man talaba al-ula sahara al-layali, yule ambaye ataka utukufu basi akeshe usiku katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa sadaka wa tukufu Islam, hutuba ndefu lakini namaliza. Mlango wa sadaka upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza at'imu at'am wa afshu salam turithu aljinan, asema walisheni watu, tuoleaneni salamu, mtairithi janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayesimama katika aya 10 basi lam yukta min alghafilin, haandikwi katika walioghafilika. Atakayesimama katika aya 100 basi yuktabu min alqanitin. Mbali mbali hayo tukufu Islam, tujitahidini tuanshe hamasa zetu mpya, tuhakikishe kwamba imemaliza Ramadhan na Allah subhanahu wa ta'ala sisi atatulipa zaidi, na kubuli ibada ni kuendelea kufanya ibada zetu kwa usahihi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima na akutujalie pamoja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.